Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wa tamu taslim, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi chako, kipindi ambacho kimebeba anwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo. Na biidhnillahi ta'ala leo tukiwa katika mwezi 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiweza kukuletea baadhi ya matukio mazito, matukio makubwa ambayo yalijitokeza kwenye kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo napenda kutaja matukio mawili, moja la huzuni, moja tukio la furaha. Tukio la furaha ni tukio ambalo ulikuja ugeni Wafudu Thaqif, ukaja ukaingia katika Uislamu, kuingia katika Uislamu. Lakini tukio la huzuni, siku kama ya leo ndio aliuawa mwanachuoni mkubwa Said ibn Jubair. Said ibn Jubair rahimahullah, moja katika wale ambao wamechukua tafsiri vizuri kwa baadhi ya waja wema kama vile Abdullah ibn Abbas katika masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Said ibn Jubair rahimahullah, siku kama ya leo ya mwezi 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio siku ambayo alikamatwa, na siku hii alipokuwa akakamatwa na Hajjaj baada ya kutolewa Makka kule akaletwa, akawa ndio siku yake anauawa. Kisa tulizungumza, tutakuja kuzungumza biidhnillahi taala katika vipindi vitakavyofuata, kwamba alikuwa na mwenzake walitoka katika ile tawala ya Bani Umayya. Muslim anaitwa Ash'ath, yeye huyu aliweza kutoka pamoja na Said bin Jubair, wakaona tawala hii inafanya dhulma. Huyu akatafutwa mpaka akapatikana, akaja tukasema kwamba imekuja katika baadhi ya riwaya alijipanda juu ya nyumba akajiangusha. Huyu akaanza kawa anajificha katika baadhi ya mikoa mbalimbali. Wakati huo tutasema Darul Khilafa, ule utawala tasema makao makuu yake ilikuwa yako Sham. Kwa leo akawa yuko kule, lakini yeye akakimbia, akawa anakimbia mpaka mwisho akawa anakwenda akakimbia zake, akawa yuko Makka. Akawa anakuja kila mwaka kuja kufanya haji, lakini amejificha maeneo ya mbali. Kwa nini asiuawe? Ajua kwamba Hajjaj Ibn Yusuf Thaqafi akimkamata atamuua. Siku zikaenda mpaka hakawa huyu Said ibn Jubair anajitoa wazi sasa, sema nimechoka kukimbia, naogopa kiumbe kama ninavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Ameninyima swala za jamaa, ameninyima kufanya umra, ameninyima swala za Ijumaa. Hapana, mimi natoka. Akaamua atoke Said ibn Jubair baada ya kujificha kwa muda mrefu. Lakini Hajjaj katika baadhi ya akwali wanazungumza, alikuwa anajua alipo, lakini hakutaka kumfuatilia tu. Said ni kiumbe anatisha tisha kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo na Mwenyezi Mungu amempa ucha Mungu. Said ibn Jubair anatolewa Makka, anatoka sehemu kwenda eneo jingine, mpaka imefika sehemu imefungwa, watu wakafika eneo kwamba ile eneo kwamba watapumzika walale, asubuhi ndio waondoke. Wakamwambia Said, tunakuomba ingia ndani. Sasa mimi niacheni hapa hapa nje. Hapa nje unapobaki kuna wanyama wakali, sasa niacheni hapa hapa nje. Said bin Jubair akawa anasali mpaka asubuhi. Wakamchukua mpaka wakampeleka Iraq ambako kulikuwa na Hajjaj. Hajjaj alipomuona akaanza kumwambia, kitu gani kimekufanya antatakhallafa an bai'ati amir, kitu gani kimekufanya ukhalifu na bai'a ya kiongozi wa umma? Akasema, mimi bwana ni kiumbe, ukhti marra wa usib marra, mimi ni kiumbe kama viumbe wengine, Kuna mara nyingine napatia, mengine mimi nakosea. Alijihisi kwamba Said bin kufanya lile tukio halikuwa katika njia nzuri na alijuta sana. Lakini kiumbe, lakini ilikuwa kwa kufanya lile ilikuwa hastahiki kuuawa. Hajjaj alipofika katika mazungumzo aliyopita, ambia ya we nani? Ajifanya kabla hamjui. Akamwambia ana Said, Said ibn Jubair. Akamwambia bali sio Said, we ni Shaqi ibn Kusair. Yani manake Said manake ni mwema. Hajjaji akambadilisha jina, akamwambia hapana, we sio Said, we ni Shaqi, muovu yani. Tena sio ibn Jubair. Jubair manake ni kama vile pio pio la kuweza au kitu cha kuweza kuunganisha kitu ambacho kimeweza kuvunjika. Kwa Jubair maana kama vile pio pio, au tutasema ni kitu ambacho mtu kafungwa, kuna kitu kimevunjika. Kwa jina lake la kwake zuri, la baba pia zuri, Said ibn Jubair. Akamwambia bali wewe sio Said, wewe ni Shaqi ibn Kusair, muovu uliovunjika manake. Mwisho ya yote akamwambia satajiduni saidan kama samatni, kama samani abi au kama samatni ummi, utanikuta mimi ni mwema kama alivyoniita baba mama yangu au kama alivyoniita baba yangu. Kukapita mdahalo mrefu sana, mrefu sana, mambo mengi, mpaka mwisho Hajjaj akamuua Said ibn Jubair. Wakati anauawa, kwa kuangalia madhila wanayopata watu na Hajjaj, akamwambia ya Rabbi, nakuomba mimi niwe wa mwisho, nakuomba ya Rabbi mimi niwe wa mwisho, asiuwe tena huyu mtu katika viumbe, mimi niwe wa mwisho katika wale ambao watakaoweza kuwaua. Na Said ibn Jubair akauawa siku kama ya leo katika mwezi 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Said ibn Jubair, mwanachuoni mkubwa, bingwa wa tafsiri na masomo mbalimbali, ambaye ukimsoma hasa alikuwa amejiweka mbali sana na vurugu za utawala, lakini kushawishiwa mpaka kaja akaingia, yakamtokea mauti ambayo akija akiuawa mikononi mwa Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yataghammadahu birahmatihi. Katika tukio vile vile la ambalo lilitokea katika siku kama ya leo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi 11, qala Ibn Ishaq qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina min Tabuk fi Ramadhan. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuja kutoka Tabuk, ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqadima alayhi fi dhalika ash-shahr wafdu min Thaqif, na mwezi huu wa Ramadhani ulikuja ugeni wa kabila la Thaqif. Wakana min hadithihim, na yakawa katika mazungumzo yao, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma nsarafa anhum, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu alipoondoka kwao, ittaba atharahu Urwa ibn Mas'ud. Urwa ibn Mas'ud alifuata athari ya mtume wa Mwenyezi Mungu hata adrakahu qabla an yasila al-Madina, akamfuata mtume wa Mwenyezi Mungu kabla hajafika Madina. Fa aslama, akaslimu, wasalahu, akamwomba yarja ila qaumi bilislam, akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba nirudi kwenye watu wangu mimi nende nikawafundishe Uislamu. Urwa ibn Mas'ud Athaqafi. Faqala Rasulullah kama yatahaddathu qaumuhu, mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia kama watu wake wanavyosema, innahum qatiluk, watakuua we usende. Waarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu akajua anna fihim nakhwata al-imtina'i alladhi kana minhum, kwamba katika nafsi zao kuna ile yani tasema kibri cha kukataa kila jambo. Kwa wale huyu akienda na ile jambo watakwenda kumuua. Faqala Urwa ya Rasulullah ana uhibbu ilayhim min abkari, e mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi napenda sana kwamba mimi ni wawahi. Wakana fihim kadhalika, na mimi pia ni katika mtu ambaye natiiwa, ni mtu ambaye naheshimika. Akatoka na kuwalingania watu wake na akaweza kufikisha ule ujumbe kwao. Faja'ahum lilislam wa adhara lahum dinahu ramau bin nabl, Alipokuwa anawalingania wakaanza kumpiga mawe min kulli wajhin, fa asaba usamun faqatalahu, akapatwa na upinde ukamuua, ikawa ni sababu ya kufa. Na huyu amesemekana ile Mtume alimwambia kwamba hawa watakuua, kweli ikawa ni sababu ya kifo kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Urwa ibn Mas'udi Athaqafi rahimahullah. Na huyu ni sahabi ambaye alichukua Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuchukua sema, ya Rasulullah, na mimi naomba nirudi nifikishe Uislamu kule nilikokuwa nimetoka. Hata kisa hichi kinafanana moja katika sahabi anaitwa Zaidul Khairi. Alikuja Madina akaslimu, akataka kuchukua Uislamu aurudishe kwao kule kwenda kuwalingania watu wake. Lakini hali ya mazingira ya afya, alipata homa ya Madina pale. Akaambia Mtume, niache niende. Sema hapana, tulia mpaka upate nafuu. Ambia, ya Rasulullah, naomba niache niende. Kumbe ilikuwa anaminyana na homa. Akaenda mpaka anakaribia kuingia maeneo ya mji wake, akafa njiani. Subhanallah, watu wanapupa wanaondoka na homa zao kwa ajili kheri hii aifikishe kwao walikotoka, akidhania kwamba anaweza akafukuzana na mauti, kumbe ilikuwa mauti alikuwa na mbio zaidi hata kuliko yeye. Akafika njiani akafa Zaidul Khairi radhiallahu ta'ala anhu, kama alivyokuwa Urwa bin Mas'ud Thaqafi, akaambiwa na Mtume Mungu, subiri watu wako watakuua. Kweli wakamuua. Mwisho ndugu yangu mtazamaji, leo mwezi 11 kwa tazungumzia tukio la Urwa ibn Mas'ud Thaqafi na kuzungumzia vile vile na Said ibn Jubair na mawqifi yake mwanachuoni huyu ambaye aliuawa siku kama ya leo. Tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.